Na hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga, na nikuibie tu siri mtazamaji, kumeshaweza kuanza kuchangamka mtaa huu na ripota wa serikali nimeshaweza kuwasili mtaa huu. Wananchi wamechekelea, wananchi wanachekelea vizuri kabisa, wamefurahi kumuona ripota wa serikali ameshaweza kuwasili mtaa huu. Umeona hata mkubwa huyu amechekelea, amefurahi, amempongeza ripota wa serikali kuweza kuwasili mtaa huu na kuweza kukusanya matukio na ripoti zote ambazo zinaendelea mtaa huu, na wananchi wamechekelea, na kama unavyoweza kuona wakubwa wametulia, wamepumzika mtaa huu na wamefurahika kweli kweli kumuona ripota wa serikali ameshaweza kuwasili mtaa huu. Unaweza ukaona na wenyewe wana maoni mawili matatu. Umeona bwana mkubwa huyu amefurahi kweli kweli. Kaka, mambo vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Fresh.
Umeona mwananchi amechekelea huyo, mwananchi amechekelea huyo, amesema ameipongeza serikali kwa ajili ya kuweza kumleta hapa ripota wa serikali aweze kuwasili mtaa huu. Na nikuibie tu siri, huyu bwana mkubwa ameweza kunitumia message muda fulani hivi, amesema niweze kuwasili hapa, akaniomba namba yangu, ameniomba namba yangu, akasema kwamba niweze mtazamaji, nikuibie tu siri, bwana mkubwa huyu ameweza kusema kwamba nimtumie hata 2000 ya bando. Umeona bwana mkubwa, nani kweli bando limekata?
Bando.
Eh.
Yeye limekata.
Umeona mtazamaji, bwana mkubwa amechekelea, amesema kweli bando limekata, maana yake anaiomba hela serikali. Unaweza ukaona anaiomba hela serikali. Bwana mkubwa, unaizungumzaje serikali kwa kusaidia wananchi ambao wanakuwa wanajitahidi kwenye kazi alafu wanakuwa wana matatizo? Unazungumzaje serikali kuweza kurekebisha hapo?
Ndio nini serikali?
Eh?
Serikali ndio nini?
Umeona mtazamaji, pameanza kuchangamka, pameanza kuchangamka, na nikwambie tu mtazamaji, hapa niko live bila chenga na siogopi lolote mtazamaji, siogopi lolote, lakini naona kabisa pameanza kuchangamka kama unavyoweza kuona, na mtu akijichanganya na mlatua makofi live bila chenga. Umeona pameanza kuchangamka, bwana mkubwa huyo, pamechangamka kweli kweli, na ukimwangalia haraka haraka unaweza ukasema Mtazamaji, kama ulivyoweza kushuhudia, tupo mtaa huu na wananchi wameweza kuchekelea. Umemwona dada huyu amechekelea kweli kweli, amesema anaenda kuniandalia supu nzuri tu, ripota wa serikali niweze kuchangamka na niweze kuchekelea. Na bwana mkubwa hapa ameweza kuomba hela ya bando, na nimemwambia hapa kwamba vijana wangu wanaenda kumpatia kakiburungutu kidogo aweze kuweze kuchekelea na yeye aweze kuchangamka. Na kama unavyoweza kumuona bwana mkubwa, kwanza hatujajua majina yako, unaitwa nani?
Eh?
Unaitwa nani majina yako?
Bawe.
Bawe. Anaijibu kibabe serikali, anaijibu kibabe serikali na ameanza kuikosea serikali mtazamaji. Ameanza kuikosea serikali na anaijibu. Wewe unaijibu kibabe serikali wewe?
Serikali ndio nini?
Aha, umeona pameanza kuchangamka, ameanza kusema nikuibie tu siri mtazamaji. Huyu bwana mkubwa ameanza kusema haijui serikali, na ripota ya serikali nimeshaanza kuwasili, na mtu akijichanganya na mlatua makofi live bila chenga, na siogopi lolote, nikuibie siri, siogopi lolote. Kwanza unaizungumzaje serikali kuweza kunishonea suti?
Nijibu kwanza, serikali ni nini?
Mtazamaji, panaenda kuchangamka, na nikuibie tu siri sasa hivi naenda kumlatua mtu makofi live bila chenga, naenda kumlatua mtu makofi bila live bila chenga, na nikuibie tu siri, mimi siogopi kwa sababu nyama hizo ni nyama tu, hata kwenye sambusa zipo. Ehe, sasa hapa pameanza kuchangamka, lakini naweza nikamsamehe tu kwa sababu hovyo hovyo, naweza nikamsamehe tu na mambo mengine yakaendelea. Unaweza kuona tunaendelea kubaini matukio ya kishenzi kishenzi, na wananchi wamechekelea, wananchi wamechekelea kweli kweli, wamefurahi kumuona ripota wa serikali. Unamwona bodaboda huyo, naye bodaboda ni mshenzi mshenzi mshenzi. Unamwona huyo anachekelea, kamechekelea bodaboda amechekelea, kumbe ni mshenzi mshenzi juu ya washenzi, anaweza kufanya mambo ya hovyo hovyo. Na hawa huyu bodaboda ni wale watu ambao wanakuwa wanaidhalilisha serikali, wanakuwa wanafanya matukio ya kishenzi kishenzi tu. Labda tumuulize bwana mkubwa, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Juma.
Juma.
Eh.
Kwa nini wewe Juma unakuwa mwizi mwizi na unakuwa unawashawishi watu waweze kufanya ushenzi, waweze kuwaibia raia? Kwa nini? Amechekelea, ni mshenzi huyo, amechekelea, anajua uovu anaofanya, amechekelea. Na nimetumwa na serikali kwa ajili ya kuja kuwaonya watu wanaokuwa wanafanya ushenzi, wanakuwa wanaikosea serikali, serikali inatoa maagizo, watu wanakuwa wanafanya ushenzi, wanakuwa hawaisikilizi serikali. Sasa kama ripota wa serikali nimekuja kwa ajili ya kukusanya maoni watu wanaokuwa wanafanya ushenzi ili kuweza kuwabaini. Mtazamaji, nimeshaweza kuwasili mtaa huu na biashara zinaendelea, biashara zinaendelea. Unaona mama ametulia hapa na yeye mama amechekelea. Umeona mama? Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, mzima?
Mzima.
Hii nini? Juisi au nini?
Ndimu hiyo.
Ndimu.
Mm.
Umeona amesema juisi ya maembe, amesema juisi ya maembe hiyo.
Amesema juisi ya maembe na hizi hiki nini? Tangawizi au nini?
Tangawizi.
Tangawizi. Umeona amesema pilipili hoho, umeona ameanza kuikosea serikali na yeye mama amesema pilipili hoho. Pilipili hoho hizi mbona kama tangawizi?
Tangawizi nimekwambia.
Eh?
Tangawizi.
Tangawizi?
Eh.
Umeona amerudia tena anasema pilipili kichaa hizi, anasema pilipili kichaa na haya ni mafuta ya kula.
Eh, mafuta ya kula.
Mafuta ya kula.
Eh.
Umeona amesema hii ni petroli kwa ajili ya kuweza kunani ku sheli waga unajumua au unafanya?
Unapikia?
Unapikia? Petroli unapikia?
Eh, mafuta ya kula unapikia?
Eh?
Karibu kaka, karibu.
Umeona mshenzi huyo amesimama, mshenzi huyo amesimama, na nikuibie siri, serikali imeweza kunituma na nimeweza kumnasa mshenzi huyu na kofia lake kama bakuli la uji wa jela, na nimeweza kumnasa hapa. Kwa hiyo kama nimemnasa hapa mshenzi huyu, wenzake wanauza bei nzuri, lakini yeye anauza bei ya juu, anaibia wananchi, anaibia wananchi, anaweza kuikosea serikali. Mama, nani hii ndimu bei gani? Bei gani ndimu?
1000.
1000. Mtu kama yupo Kariakoo unaweza kumpelekea
Nampelekea kwa nauli yake lakini.
kwa nauli yake?
Eh.
No shida, ili mradi tu akuungishe uliye ujio na ripota wa serikali. Tutajie namba yako haraka haraka watu wakupigie.
Namba zangu ni zile hizo wanazofahamu.
Eh?
Hizo hizo nilizozitoa nazifahamu.
Anaijibu vibaya serikali, anaijibu vibaya serikali na hawezi kuogopa, na pameanza kuchangamka. Na nikuibia tu siri, mtuhumiwa umeona limekaa hapa limenyong'onyea kweli kweli, hili lijizi limenyong'onyea kweli kweli, na hapa lilipo bwana mkubwa, wewe uondoke, umeshaanza kushikwa na serikali. Hizi ni nyama tu, hata kwenye sambusa zipo, na serikali wamesema niweze kujiamini kwa sababu kokote kule. Anaanza kumgusa ripota wa serikali, anamgusa ripota wa serikali, na hapa ataenda kuvunjika mtu, nitamvunja mguu mtu si muda mrefu. Umeona mama amechekelea, mama amechekelea na amesema hizo hizo amesema sio ndimu, ni juisi ya maembe ile, unaweza ukaona namna gani. Sasa huyu mshenzi amekaa hapa ili aweze kuwaibia wananchi.
Sikiliza bro, sikiliza. Sawa. Tuheshimiane, tuheshimiane. Niko kazini. Sawa, si ndio?
Kazini gani mwizi? Afu anasema yuko kazini. Kwa nini wewe ni mwizi? Kwa nini unakuwa unaibia abiria? Unaibia nani wananchi?
Kakangu, tuheshimiane, sawa?
Hakuna uwezi ukaiomba msamaha serikali wewe. Hakuna uwezi kunibembeleza wewe. Unanibembeleza vipi? Unaibembeleza serikali?
Unajua unanizalilisha, ona watu wananiangalia.
Wanakuangalia wapi? Kwa hiyo ukifanya ushenzi serikali isikukamate, si ndio?
Sio.
Mtazamaji, pameanza kuchangamka na naenda kumchapa mtu kichwa live bila chenga, na hii ni hii huyu hamna, anajifanya mbavu wapi? Hiki ni kifua tu kama mwanamke wengine, na nitamchalaza makofi live bila chenga, na siogopi lolote, siogopi lolote. Huyu ni mwizi, huyu ni mwizi na halina kazi, limekuja hapa linapiga piga story, anaomba
Bro, mbona unanizalilisha bro? Huu ni wizi huu. Hii si ni kazi kama kazi zingine.
Hakuna, ulikuwa unaomba hela kwa mama, nimekusikia hapa, ulikuwa unaomba hela ya kula kwa mama, ulikuwa unaomba hela ya kula, eti mama hajaomba hela ya kula huyu.
Ameomba hela ya kula.
Ehe, umeona mama amechekelea, mama amechekelea na amethibitisha hilo. Amesema limeweza kuomba hela ili bwana halifanye kazi, linakuwa linafanya wizi na limekaa hapa na kikofia chake. Anambembeleza, anambembeleza ampe rushwa, anambembeleza ampe rushwa, na serikali haikubali kuhusu rushwa. Na hapa namchalaza makofi live bila chenga na siogopi lolote. Wananchi wameweza kunipokea na serikali wamesema wananiletea ulinzi.
Bro. We ni
Anaikosea serikali, anaikosea, anamkunja ripota wa serikali, anakunja koti lililonunuliwa na serikali. Bwana mkubwa, kwa nini wewe unakuwa unafanya kazi, unakuwa mwizi, alafu unadidimiza uchumi wa taifa kwa nini?
Mimi nafanya kazi hapo pia ni msanii. Hapo wasanii mbona tunajuana, eh? Wewe huwezi kunitambua kama mimi ni msanii mwenzako.
Huwezi ukadanganya serikali, msanii hawezi kuwa mweusi kama pua ya mbwa hivi, mshenzi mkubwa wewe. Msanii gani unakuwa mweusi hivi? Msanii unafanya kazi gani? Msanii wa nini?
Kaka, hapa pana watu, maana yake unaamua kunidhalilisha.
Hakuna cha watu, hakuna cha watu wewe umeshashikwa na serikali, hakuna cha watu. Haya, unafanya sanaa gani?
Mimi nafanya comedy, eh?
Comedy.
Eh, comedy.
Mtazamaji, umeweza kuona uongo unaoendelea hapa. Anaweza kuniomba msamaha na amesema hapa ni muoni muachilie kwa sababu ameshabainika. Haya, wewe unafanya comedy, comedy unaifanyia wapi?
Mimi comedy zangu nazirusha YouTube, TikTok na mitandao mingine huko. Na maana yake wewe huwezi kunitambua mimi ni comedian mwenzako.
Hakuna, wewe waga unakuwa live usiku, unajifanya mganga, unajifanya mchungaji wewe mwenyewe. Haya, wewe watu wanaokufahamu, watu wanakufahamu kwa jina gani?
Michael Chameleone.
Michael Chameleone.
Eh, Chameleone Michael.
TikTok unatumia Michael Chameleone.
Michael Chameleone.
Instagram, YouTube, platform zote unatumia Michael Chameleone.
Michael Chameleone. Michael Chameleone. Michael Chameleone ya.
Na tukiingia kule tunakuona na hii kofia au hii kofia unatumia kwa ajili ya biashara zako.
Mbona? Mimi hapa nimevaa kimbani, niko kazini. Ndio maana nikwambia hapa niko kazini. Maana yake umeamua kunidhalilisha kazini mwanangu. Sio vizuri.
Ah, hii hatuiposti, hii hatuiposti wala nini. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Sio iposti bro. Bro, nisikilize huko. Sawa? Usio una record.
Mwanangu
Hakuna rekodi vile vile, hatukuwezi kukuogopa. Hakuna, nilitaka kumsamehe lakini ni mshenzi. Hakuna cha usanii, huyu hawezi kuwa msanii. Msanii gani una pua kubwa kama nundu ya nguruwe namna hiyo? Ni mshenzi mkubwa, hana lolote, na hapa ni mwizi. Mwizi unamwona alivyo, unamwona kidevu chake kama nyama ya nyongeza, ni mwizi. Alafu na mashavu yake kama anaonja mlenda, ni mwizi vile vile. Umemwona meno yake, umemwona meno yake, au ni mwizi? Unasema?
Kakangu, bora tu uondoke, kwa sababu sasa mwisho wa siku nitakupiga mara
Hakuna, huwezi kuipiga serikali, serikali huwezi kuipiga, na wamesema wanaletea ulinzi na au unataka au pachangamke au nikulatue makofi? Hata siogopi lolote, hata kama ana kisu naweza kumshika tu, kwa sababu huyu ni Zuchu tu kama Zuchu wengine, ni mshenzi tu, hana lolote. Naweza nikakuchakaza live bila chenga, unifanyi lolote. Utanifanya nini? Muigizaji gani? Mtazamaji, pameanza kuchangamka, kameraman tuondoke hapa, pameanza kuchangamka na kama unavyoweza kushuhudia tuko live. Nani, tuna shoot.
Tuheshimiane, tuheshimiane, sawa.
Tuna shoot. Tunaelimisha elimisha jamii.
Nitakupasua kabisa kweli. Tuheshimiane.
Tunaelimisha elimisha jamii.
Tuheshimiane. Mimi nakuheshimu, ndio maana nimekuacha uongee mambo yako unayotaka kuongea.
Tunaelimisha jamii.
Sawa.
Tunaelimisha tu jamii. Hatuongei vitu vibaya. Mtazamaji, kama unavyoweza kuona huyu bwana ni mtu mzuri tu na ni mtu mzuri tu, lakini nikuibie tu siri, si muongo. Ni mbwa kama mbwa wengine, mshenzi kama washenzi wengine, siogopi lolote. Na hapa niko live bila chenga, hata akija namlatua makofi live bila chenga. Siogopi lolote, na hapa tunakusanyia ripoti hizi live bila chenga. Umeona dada naye amechekelea vizuri kabisa. Dada amechekelea, ni kenge kama kenge wengine na hawezi kunifanya lolote, na hapa niko live bila chenga. Ehe, kameramani tunaondoka namna hiyo tukiwa live bila chenga. Wananchi wameweza kunipokea vizuri kabisa, wamechekelea. Umeona bodaboda huyu ameweza kupigwa na bumbuazi, ameweza kumuona ripota wa serikali amechekelea. Mambo vipi?
Fresh.
Uko kawa? Upo kama kawaida?
Kama kawaida.
Misha zinasemaje?
Fresh tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Badi.
Nani?
Ali.
Ali.
Eh.
Tumesikia sikia bodaboda mnakuwa mnabeba beba wake za watu. Hii ikoje hii?
Hamna bwana.
Eh?
Hamna.
Hamna. Unaumwa au ni aje? Au kawaida?
Mimi siumwa ni.
Upo kawaida? Tukajua labda umeumia mdomoni.
Hamna, haya mabonye tu.
Yeremia, usimsikilize huyo. Usimsikilize huyo. Hebu twende.
Mtazamaji, pameanza kuchangamka hapa, pameanza kuchangamka mtazamaji.
Twende nyumbani.
Pameanza kuchangamka mtazamaji, tuko live bila chenga na hapa tulikuwa tunakuripotia ile matukio haya live bila chenga kutoka hapa mtaani. Jina langu naitwa Lupyana Classic, tuendelee kufuatiliana. Kabla ya kuondoka kwenye video hii, subscribe, like, pia comment na kushare. Unakiona hicho kialama cha kengele hapo chini, hakikisha una subscribe na kulike na comment ili uweze kuendelea kupata matukio live bila chenga.